Kasongo yeye mobali nanga songo bona wewo sobalingala ye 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 Kasongo bona wewo bona wewo.
Mobali nanga Kasongo mwana weyo. Mbona weyo. Unajua last time uliniambia ati nakaa ndugu ya Gachagua.
Ay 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 ay, ulikuwa na ka, nani hata sahii unaona ile aki nini akiscale Mount Kenya
Si hadi niko na hii leo. Hujaona? Ehe. Ili anainua mkono.
anainua anabariki nyumba ba
Dai dai ya gaidai. Ehe. Sasa niweke hizi hapo. Unajua Rigathi anaga hizi.
Anaga hawezi jua, lakini mlima chana wacha siri.
Atajulia wapi hii maneno? Usiniambie tu, lakini by the way wanaweza comment hapo chini waniambie kama nakaa Rigathi.
Ni kweli, by the way, see you say something.
What should I say? Murima.
You know, they say something.
Oh yes, they say they are down.
Yeah.
Whether I look like
Gashag Rig.
Gachagua. Nimesema Gachagua, sasa niweke hii kitu vizuri. Ninaona ni kama nitaiweka wapi?
Hiyo ni ya nini? Hiyo
Nimeona mahali nimeiweka.
ungeweka kwa kola.
Ah, hapa nasikia ni kama inaguza.
Kwa kola. Ama utanguruma sana. Utakuwa ufa.
Hakuna vile inaweza kaa vizuri hapa.
Utakuwa ufa.
Siwezi kuwa ufa. How are you, my friend?
Otherwise, I'm good bwana.
You are good. Yes.
Happy Mashujaa Day to you.
Happy ati mashujaa. Ilikuwa mashujaa kwa Jamhuri.
Jamhuri.
Ndugu yangu.
Na siku hizi watu waendangi manini hizo celebrations.
Wapi? Za Jamhuri.
Na wakienda wanaenda ku criticize.
No. Unaendea pesa.
What?
Itida unaendea pesa ama unaenda kukula mchele na uliona Nyeri?
Nyeri watu walikuwa wamejitolea.
Uliona watu Nyeri? Nyeri uliona? Kwani macho yako imejaa watu?
Kenya, I'm telling you, watu hawakuwa wengi.
Nyeri uliona watu wa gani Nyeri?
Watu walikuwa lakini no, si wengi. Walikataa kujitokeleza, kujitokelezea.
Tena nitoe hii kitu inanisumbua.
Unajua wanasemaga there is a reason for the season. Kama hakuna reason for the season, unapataga watu wanashindwa kujitokeza. For example, did you go?
Reason?
Did you attend one?
Yes, I was there in Isiolo. Nilikuwa hapo na governor.
So wewe ulikuwa na reason for the season.
So wewe uko na reason for the season.
For example, unajua kuna watu watashindwa kusherehekea hata Christmas juu hawana
Kakitu.
kakiru. So
Nyeri, wacha nikwambie, Nyeri ni ihe ndio zilikuwa zimejaa huko.
Niliona watu, ni vile sikuangalia vizuri.
Hukuona kama ni wakubwa ama ni wadogo.
Ilikuwa live.
Walikuwa. Yes. Na ujue kwanza hivyo venye unasema walikuwa hivi hii zilienda kwa sababu kulikuwa na soda na mkate. Soda na mkate kama ile ya high school. Yes.
Hizo ndo zilikuwa zimeletwa watu wakule, watu wale.
Zilikuwa. Ni nani mwingine alipika mchele na nyama?
I'm telling you.
Sijui ni Wanyandarua alipika mchele na nyama watu wakakula.
Na watu walikuja.
Walikuja.
Watu wanaweza kuja. Watu hata mimi naweza enda.
Venye alianza kusoma ya president, wakaanza kutoka.
Yeah. That was not the reason for the season.
Yes. Wakasema he must go.
Lakini si ni shujaa.
Nani shujaa?
Si jamhuri ni mashujaa walifanya ile kitu.
Ni mashujaa, lakini sasa wewe unakujia wapi na maneno ya saa hii na siasa zenye ziko? Uasin Gishu County Commissioner alikuwa anasema, "What is this? What is this? Chiefs mumeshindwa na kazi."
Na by the way, mbona watu wako na hasira hivi? Watu wako na hasira. Watu wako na hasira.
Kona hasira. Nani ako na hasira?
Sasa county commissioner unazomea watu na
Alisema hapa ni kwa president himself. And you are not coming. Chiefs msema kama mmeshindwa na kazi. Tutafute watu wengine wa kuleta hii watu.
mfutwe kazi. Mfuto.
Waende wakiendaga.
Na unajua atanikumbusha Magufuli. Magufuli alisema msichana the rate kinywaji ka tembo.
Magufuli ni yule mwenye alikuwa anaitwa Kakitu. Ule wa kayo Kakitu. Ndio.
Alikuwa amesemaga chifu, kama wewe ni chief alafu msichana wa area yako amepata mimba na ni mwanafunzi wa shule, ni mwanafunzi obvious, mwanafunzi ni wa shule.
Yes.
Sasa wewe ujipange kulea mtoto na kufutwa kazi, kwa sababu
Utalea mtoto na sio wako.
hiyo mimba ni yako.
Ndio utabeba.
Amepata ukiwa wapi?
Ile Kiswahili yao. Haya basi.
Alipata ukiwa wapi? Na kwanza unajua nani Magufuli alikuwa na invert R inakuja kwa L.
Alipata ukiwa wapi? Umrudishe.
By the way, nimeshangaa pia kuna kibao ya Alikiba inaitwa Unalinga.
Unalinga.
Then I'm like, kaya ndo ajuba mlifika huko na hamjatuambia. Ama Alikiba ni Mkikuyu?
Watanzania? Hapana.
Ati anasema ati unalinga, kuna watu wananitaka na wewe unalinga tu.
Unajua hii kitu ya ukienda kwa Wakuria, ushaenda kwa Wakuria?
Wakuria?
Ama unajua Kuria mutu, unajua Moses, si Moses.
Kupitia. Wakuria ninawajua. Nimepitia lakini.
Kuna Wakisii. Alafu kuna Wameru. Kuna Wakuyu, watu ya mlima.
Oh, Wakikuyu. Siku hizi wanaitwa Wakuyu. Okuyu.
Ukuyu. So, hao watu wana Bantus wengi wako na shida ya L na R, hata Wakambare.
Ai, Wakamba nao yao ni different.
Yao na gwanga L, L, capital L kila mahali.
Ndio Ninaona wamekuwa incorporated, wamekuwa kwa mlima.
Wako kwa mlima.
Yes.
Wanakuanga kwa mlima, tulikuwa tumetolewa na Kalonzo. Lakini sasa tumesema kila kitu iwe ni temporary.
Temporary.
Iende temporary.
Kabisa kabisa. Karibu sana mtazamaji wetu. Tumekuja na story mingi. Lakini karibu sana kwenye kipindi cha Headmaster Waweru ama Headmaster na Papa. Ikiwa ni kipindi ambacho kitakuwa inakukujia kila siku ya Alhamisi kuanzia mida ya jioni mpaka jioni.
Kabisa. I'm telling you.
Ni jioni mpaka
Ukiona giza limeanza kuingia hivi, Hata si Alhamisi.
Alhamisi.
By the way, Alhamisi. Tulisahau majina ya Kiswahili.
Saturday.
Thursday. Tuesday.
Na Kikuyu ni?
Alhamisi.
Na Kifrench?
Kifrench inaitwa
Usijifanye unajua ndugu yangu. Kama hujui tulia.
Ngoja. Inaitwa Thursday.
Hapana. Tunadaja hapa la Kichina. Unajua Kichina unaongeza tu pale mbele.
Kichina. Oh, aha.
Kama Kikamba. Nova.
Nova.
Noa.
Na Kichina na Kichina utasemaje ni? Kichina utasemaje Thursday?
Thursday.
Thursday. Thursday.
The
Thursday.
Hauna Thursday. Ni the Umalizi yote.
Oh, the. Oh.
Ati ta. Did you say ta?
Ta.
We. Eh?
Eh?
Anyway, karibu sana. Tulikuwa tunaangazia pia masuala yanayohusu mental health kwa sababu some of the issues ambazo zinaendelea katika nchi yetu tukufu ya Kenya ni kuhusiana na mambo ya mental health ambayo imeweza kuleta shida, tulikuwa tunaangazia pale, lakini polisi, unakumbuka juzi kuna kina mama walikuwa wameandamana wakapigwa tear gas, my friend.
Walipigwa tear gas jamani, wanatetea haki na wakakamatwa.
Na wakakamatwa.
Hata international community imeongea. Inateta. They are teting.
Community. International community ndio kina nani?
International community, human right.
Trump. Trump ama nani?
Human right.
Huku kwenye baba anaenda. Si baba anaenda international.
You nini?
Oh, hiyo ni foreign.
UAE.
Hiyo ni foreign ama ni international?
Ni same. No, lakini international ni sasa yenye ina incorporate mpaka nchi za wazungu.
Oh, sio sisi peke yetu.
Hapana. International ni kama unaona ukisema intercounties.
Okay.
Intercounties,
Sasa kama Isiolo na ingine hiyo ni
intercounties. Ni kama unajua national ni country. Alafu international ni macountry, lakini Africa ikaangi international sana.
Hii inafanana tu.
Tuko ushago moja.
Tuseme tu Kenya ni as in Africa ni ushago tu.
Kenya. Africa ni kaushago moja.
Kaushago kadogo.
For Africa there are things common in Africa. For example,
Ng'ombe kunyamba.
Ng'ombe kunyamba. Kabla tufike hapo. Kabla tufike hapo.
Sio mimi nimesema.
Nini? Mama kulala rugito, kulala pale kwa ukuta.
Oh yes mama. Alafu mzee ndiye analala wapi?
Okay.
Lakini wa siku hizi hiyo ni ya kitambo.
Sijui kama wewe unakunywa, sijui kama umewahi onja kitu. Alafu unakuja na nani, unajipata wewe ndio ulilala pale Unapata wewe ndio ulilala nini hapa.
Ina depend nimeonja nini. Rogitos.
Oh, yeah, wewe ndio ulilala kwa ukuta alafu mama ndio.
Mama ndiye ako huku kando. Sasa hiyo unapigwa bro. Kuna mwingine alikuwa anaibishwa ati utalala kwa kitanda yako.
I'm telling you. Yeah?
Utaibishwa mbaya sana.
Na hapo ndio unaamshangwa na ni kwako unaambiwa Amka, amka, amka.
Usijaribu hiyo.
Baba watoto anakuja. Unajipata umerukia dirisha.
Umetoroka.
Hii ni mambo ya Afrika. Na pia by the way, kwenu ng'ombe wakiwa na shida mlikuwa mnafanyia nini?
Sisi tulikuwa naye kweli.
Akivimbiwa.
Akitibiwa, Akifura, akivimbiwa na tumbo ama akifura mahali.
Akivimbiwa. Hii tumbo.
Si tunachinja ama? I don't know. Alikuwa anachinja.
Ajua amekula nini? Amekula misheveve, amefura tumbo mna
Yeah, alikuwa anachinja, sijui.
Hapana.
Sisi hatujaelewa na ng'ombe, tajulia wapi?
Oh, kwenu ni mchele.
Kwetu ni mchele, mahindi, vitu kama hizo.
Mpunga.
Sasa ukiniuliza kitu kama hicho naweza kuelewa.
Ah, kwetu ilikuwa unakimbiza ng'ombe.
Unakimbiza aje?
Unaifuata nyuma na kiboko. Inakimbia inakimbia ikinyamba.
Ama hiyo kukimbiza ndio president amepiga research yake akaona ng'ombe zinanyamba sana.
I'm telling you.
Akasema wacha zipewe vaccination. Sasa hii vaccination yenye zinapewa ni kama ni ya because the president mwenyewe alisema ati some people are claiming that ng'ombe zinanyamba. Ati hiyo vaccination ikipewa hiyo ng'ombe itanyamba. Then I'm like akauliza sisi tunapewa vaccination tukiwa wadogo, si kila mtu amekuwa vaccinated? Tushaikosa kunyamba.
Si tuna nini bado?
Nikapiga hesabu ya president akinyamba.
Ai, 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 ai. Kwanza watu wa nini, watu wa Narok na Kajiado ndio wamezua sana vurugu wakiongozwa na Senator Ledama Olekina.
Anasema hazitakuwa vaccinated.
Ah, we cannot allow that. Si, mimi nisiponyamba nakufa. Yeah, alisema hivyo.
Asiponyamba atakufa.
Asiponyamba nakufa. Ha? Ati ng'ombe zetu zimenyamba.
What kind of conversations are we having to nowadays in Kenya?
I'm telling you this thing.
Hizi ni conversation gani watu tunaongea shule?
Yani can't, yani siku hizi by the way, alafu unajua Na unajua hao ndo opinion leaders.
Siku hizi badala ya kuongea mambo ya maana.
So unapata hebu sasa imagine watu wenye wako kwa bike sahii, wanabeba na bike sahii wanaongea nini pale kwa stage?
Air pollution.
Air pollution.
Hiyo air pollution ni diffusion ama ni osmosis?
Osmosis.
Osmosis is movement of particles from the higher to lower.
Ah, no, diffusion. Diffusion To lower concentration across a semi-permeable. No, hiyo ni osmosis. Osmosis.
Oh yes. Yeah. Osmosis ndio ilikuwa inapitia mahali.
Eh, hiyo ndio inapitia mahali, hii ingine iko tu.
Na hii yenye tunaongelea ya Kenya, lakini nikuulize, tuongee ukweli. Hii ya ng'ombe. Huwezi compare na ya binadamu.
Huwezi.
You can't. You can't.
Ah, no, Ya mtu ni sumu. Ya mtu ni sumu Na bado ni dawa.
Doba.
By the way, kitu inakuanga dawa.
Ya mtu ni dawa gani? Uongo.
Ngoja nikwambie hiyo kitu hakuna kamote imeshinda hiyo. I'm telling you.
Hiyo una suffocate.
Mtu ambaye wamejifunikia mrengeti moja
Hey, wacha.
Wakajambiana.
Hii, ndugu yangu, wacha hiyo story.
Huyu mtu Hao watu huwezi separate.
Ni sawa, huwezi separate.
Huwezi separate.
Tumekubali.
You cannot. You cannot.
The reason being
Because of the glue. Inaletanga the gluing effect.
Hiyo ni doba.
I'm telling you. Sasa
Lakini hii Kenya ni kama tuko na mental issues sisi wote.
Hakuna mtu ako sawa.
Hakuna.
Kwanza kuna
Hakuna. Si uliona president anasema tu ng'ombe lita moja tunalipa 50,000 per month. Lita moja 50 shilling, 50,000.
Per month.
Is it per month? Lita moja.
Lita moja.
Wanalipwa 50,000.
That is 100, 1000 ml.
1000 ml ndio ndio lita moja.
Ndio 1 liter.
Hiyo sasa. Kuna mtu alikuwa ameandika anasema 50,000.
Ndio? Ai, Tufuge ng'ombe ama tukubali idungwe basi.
Hujaona hiyo? Hey, Wewe unacheza na Mr. President, the most hardworking president.
Unajua kuna kitu nani alisema, Morara Kebaso alisema, was it Morara Kebaso? Kuna mtu alisema na mtu asiseme ni mimi nimesema. Alisema ukidanganya sana, ukidanganya sana and then you make it inakaa ni kama ndio ukweli, there must be a problem somewhere, na mtu anafaa kuchunguzwa akili kama zinaenda vizuri.
Ukidanganya.
Ukiwa unadanganya, yani kila kitu unaongea ni kudanganya. Yani the only kitu udanganyi ni habari zenu.
Ndio hiyo mnajua ni hivyo.
There is a problem somewhere.